I&M Bank, tuko upande wako.
Sisi kama mabaraza haya tuendelee sana, tusichoke, tuendelee sana kushauri management ili walau tutekeleze hizo bajeti, pamoja na shilingi zinakuja zimetubana nyingi sana, lakini mtu ametumikia serikali kwa muda mrefu, inafika mahala hawezi kupata stahiki yake kwa muda unaostahili. Hayo ya bajeti na kuweka kwenye mifuko inaenda vile vile. Hata hapa nilikuwa nasoma huko ndani, nadhani upande sio wa walimu aidha wastaafu hao, tunaweka hapa bajeti kwamba mstaafu akisha staafu tu apewe nauli yake ya kurudi kwao, place of domicile. Kinachofanyika hakifanyiki. Mtu anastaafu hapo anakaa tu kwenye kituo chake pale muda mrefu sana. Mrudisheni basi, ametumikia kwa kipindi kirefu, sio dharura. Amemtaarifu mwajiri kwa miezi 6, unashindwa nini kutafuta pesa yake haraka ukampa?
Ningependa kupata maelekezo au maelezo. Najua halmashauri hii inadaiwa, na wakati watumishi wanapostaafu wanapata shida sana kuhusu pensheni zao. Sasa ningependa kupata maelezo pamoja na wajumbe kwamba kwa nini tusiweke bajeti kwa ajili ya kulipia madeni ya mifuko hata angalau mara moja kwa mwaka, kila mwaka.
Makisio ya mapato na matumizi ya mwaka 2021 2021 22. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 22, halmashauri inaomba kuidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 38.27, ambapo mishahara ya watumishi ina jumla ya shilingi bilioni 23 sawa na asilimia 60 ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Pia mshahara huu una ongezeko la asilimia 12.8 ukilinganisha na kiwango cha mshahara wa shilingi bilioni 20.3 uliotengwa kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Ongezeko hili limetokana na watumishi kupangiwa kupandishwa madaraja, kubadilishiwa muundo na ajira mpya kwa kada mbalimbali.
Tulipokuwa kule jana ni ya kule, ulikuwa unasikia tu wakisimama wale wabunge ambao ni young kama mimi, hao watendaji hao hawafanyi kazi, hao watendaji wanashindwa kufanya kazi kwa sababu hawakutani kuweka strategy nzuri. Unakuta wanakutana wakuu wa idara tu. Kwa hiyo mimi niombe waajiri wengi, sio Tarime tu, mkoa wa Mara ni kama kidonda ndugu tu. Mabaraza ya wafanyakazi ni ya muhimu sana, kwa sababu hapa ndo mtu anakuja kusema, badala ya kusema kwenye korido sasa atasema humu.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tumalize kikao kwa amani, lakini vile vile niombe niseme changamoto ambazo mnazitupa secretariat tuzipokee vizuri, tukazifanyie kazi kwa ajili ya kuboresha halmashauri yetu. Lengo ni kujenga, sio kubomoa. Na kama ni kujenga, tunapokea yale yote ambayo ni ya msingi. Lakini kama yale yanakuja kwa ajili ya kubomoa halmashauri yetu, basi hivi tutapokea kitu weka pembeni, au tutapeleka kwenye vikao vya mbele kwa ajili ya uchambuzi zaidi, ya kupeana mawazo zaidi. Lakini kama ni yote kwa ajili ya kufanikisha maendeleo ya wilaya hii na halmashauri yetu, basi tunapokea kwa mikono miwili na tunaahidi na vyama vyote na wajumbe wote wa baraza la wafanyakazi tutashirikiana kwa hali na mali tuweze kuweza kufikia katika malengo yetu.
Kwenye ile karatasi ya mmeona kuna mapendekezo ya kikao cha bajeti kamati tendaji. Pale ilikuwa ni kwamba tulichojadili kwenye kamati tendaji kwa masuala ya wastaafu. Mkiangalia tutakapoingia kwenye idara zimeandika tu kuwezesha idara fulani masuala ya watumishi. Lakini tukapendekeza kwamba kwenye kamati tendaji masuala ya wastaafu, kwa sababu ni lazima yaonekane activity yao, yani ile shughuli yao katika kila idara ionekane imejitenga, badala ya kufichwa katika ile activity ya katika ile shughuli ya jumla, huwezi kuwapata pale. Yani mstaafu anaweza akaondoka, ni lazima kila idara iweze kuonyesha kwamba ninaomba kuwezesha watumishi wawili wanaostaafu ifikapo 2022.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.